Polisi wa Atlanta nchini Marekani aliyempiga risasi na kumuua Marekani mweusi Rayshard Brooks mwenye umri wa miaka 27 amefunguliwa mashtaka ya kuua. Maafisa wa sheria mjini humo wameyasema hayo jana wakati kisa hicho cha hivi karibuni kikiendelea kuzusha ghadhabu kuhusu mauaji ya Wamarekani weusi wakiwa mikononi mwa polisi. Mwendesha mashtaka wa Atlanta Paul Howard amesema polisi huyo Garrett Rolfe hakuwa na sababu ya kumpiga Brooks kwa risasi mgongoni alipokuwa akikimbia ama teke akiwa ameanguka chini na kuvuja damu. Mauaji ya Brooks yaliyotokea Juni 12 mwaka huu yalijiri takriban wiki tatu baada ya polisi wa Minneapolis kusababisha kifo cha Marekani mweusi George Floyd, kisa ambacho kimeendelea kuchochea maandamano ya kupinga ukatili na ubaguzi wa rangi na kutaka mageuzi katika idara ya polisi. Asia Gamba, Kwanza TV.